Wakishafanikiwa kufika sehemu huwa wanafurahi sana. Na sehemu ya pili ni sehemu ya mzimu wa Mavoga. Hii sehemu ni kati ya sehemu ambazo zenye historia za kusisimua. Kwa hiyo yote ambaye atakayefanikiwa kufika hii sehemu atatamani arudi tena kutokana na stori nzuri za hawa Wazalamu, lakini stori nzuri kuhusiana na huu msitu, lakini pia kuna stori nzuri sana kuhusiana na huyo Mavoga mwenyewe. Mavoga mwenyewe yupo vipi? Mavoga mwenyewe ni nani? Ana asili gani? Anaonekana vipi? Kwa hiyo watu wengi sana wanapenda kusikia hivi vitu. Na so siri, ukija katika msitu wa mazingira asilia wa Pugu Kazimzumbwi utaenjoy sana. Karibuni sana.
Hebu elezea kidogo kuhusu Mavoga.
Mavoga.
Mavoga ni nani?
Okay. Kwa Mavoga, Mavoga niweza nikasema ni mzimu ambao unatoka kwa makabila la Wazalamu. Na Wazalamu wenyewe maana Mavoga wanasema ni nyoka mkubwa. Kwa hiyo huu mzimu unakuwa una asili ya nyoka. Kwa hiyo hawa Wazalamu wenyewe wanakuja kwa ajili ya kufanya matambiko katika huo mzimu. Na sisi kama watalii tukienda hiyo sehemu, kama ukiwa una imani unaweza ukaenda ukaomba shida zako, na kwa imani yako unaweza ukapata baraka. Au naweza nikasema si lazima uende kuomba, lakini ile imani yako wewe ndio inakufanya uende ukapate baraka ile sehemu. Kuna vitu vingi sana ile sehemu. Kwanza kabisa ndio chanzo kubwa cha hili bwawa kinatokea katika huo mzimu wenyewe wa Mavoga. Kuna vitu vingi sana kuhusiana na huu mzimu wa Mavoga. Cha kwanza kabisa ndio kuna chanzo kikubwa cha hili bwawa letu la Minaki. Kwa hiyo tukifika ile sehemu kwanza utaenda kuona chanzo, lakini pia ukibahatika ukienda wakati wa mvua utakutana na waterfall ambayo inatiririsha maji kutoka pale mzimu wa Mavoga kuja katika hili bwawa letu la Minaki. Lakini ile sehemu ukienda unaweza kukutana na, labda ukibahatika unaweza kukutana na Wazalamu wenyewe wakifanya matambiko yao, hiyo itakuwa ni nzuri sana kwako wewe. Lakini pia ukienda pale kuna ishara nyingi sana za kuashiria hii sehemu ipo active, na mpaka leo hii bado Wazalamu waendelea kuitumia katika shughuli zao za kufanyia matambiko. Tuna kitu kingine cha ziada au nasema kitu kingine cha maajabu. Kuna panzi ambaye ana rangi za bendera ya Tanzania. So siri kwa watu ambao walikuwa wanakuja kipindi cha katikati ya mwaka ni ngumu kumuona, kwa sababu panzi anapatikana kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 4. Hiyo ndio miezi yake ya kupatikana upanzi. Upanzi ukimuona kwanza kabisa, yani unaweza usimuelewe, ila baadaye ukichukua kitu chenye rangi ya bendera ya Tanzania ukimfananisha nacho, anaonekana moja kwa moja, yani kama rangi ya bendera ya Tanzania vile zilivyojipanga. Sio kuna blue, kuna nyeusi, kuna njano, kuna kijani. Huyu panzi zote hizo rangi anazo, na ukifanikiwa kumuona so siri utafurahi sana, kwa sababu utakuja kutegemea au kuwahi kutegemea kuona kitu kama hicho. Kwanza ni ya bwawa. Kwanza kabisa kutokana na mazingira ya bwawa jinsi ilivyokuwa zuri, lakini pia bwawa lenyewe ni la asilia. Ukiacha uasilia, ina rangi fulani vya green ambayo inawakilisha msitu wetu. Na pia watu wengi sana wanapendaga kufanya kayaking, wanakuja kufanya canoeing, lakini pia wanafanya sport fishing. Na pembezoni mwa hili bwawa kuna sehemu nzuri sana ambazo unaweza ukakaa ukaweza kuiangalia view nzuri ya bwawa. Sehemu ya pili ambao watu wengi wanapenda sana kutembelea ni sehemu moja panaitwa Viewpoint. Na hii sehemu hiki kilima ndo kimezua jina la Pugu Hill. Ni sehemu moja nzuri sana kwa mazoezi. Kama una afya kidogo itakusumbua, lakini ukifanikiwa kufika utaona Dar es Salaam kwa 90%. So ile view ya Dar es Salaam na ule upepo wake, ya elevation yake ni 277 kutoka usawa wa bahari. Ya niweza nikasema unaona Dar es Salaam kwa 90%. Ni moja kati ya sehemu nzuri sana na wageni wengi, wengi sana